Mjadala mkali ama mjadala juu ya makali ya tozo zinazotozwa kwenye miamala ya kifedha nchini Tanzania ungali unaendelea wakati wananchi wakilalamikia utiriri wa kodi. Hata hivyo, akiwa mjini Dodoma jana Alhamis, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba alitetea tozo hizo kwenye miamala ya kifedha akisema taifa hilo la Afrika Mashariki lina jukumu ya msingi ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuyabeba. Je, tozo hizo zimekuwa na msaada gani kwa serikali na je, zina ulazima? Swali hilo na mengine nimemuuliza mchumi Walter Nguma kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kiukweli ni kwamba wananchi wanazo sababu kama wanavyofahamu kwamba dunia hivi sasa iko katika mtikisiko mkubwa wa kiuchumi, kuanzia kwenye lile suala la COVID-19, likaja pia suala la vita ya Ukraine pamoja na Urusi ambalo limepelekea mabadiliko makubwa sana katika uchumi wa Tanzania, ambapo uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa 7% ukaporomoka mpaka umefika 4.9%. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba sababu hizo zinapelekea wananchi wengi kulalamika kutokana na makali ya nchi, makali ya kiuchumi kuweza kuongezeka, na hasa ukizingatia hivi sasa duniani kote pamoja na Tanzania kumekuwepo na mfumuko mkubwa wa bei, mfumuko wa bei wa bidhaa zimekwenda juu kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukumbuke pia kuna kundi kubwa hasa la vijana ambao mpaka hivi sasa hawana ajira.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema jana kwamba tozo zimesaidia kuchochea maendeleo. Tuiweke kauli hii kwenye mizani.
Tunavyofahamu ni kwamba Watanzania wanataka maendeleo, lakini ninachokiona kwamba kwa jana Dr. Lameck Nchemba, waziri wa fedha, alishindwa kutabanaisha vizuri sana kwamba ni kwa namna gani ambavyo zimeleta maendeleo, kwa sababu kama ukizungumzia mikopo ya wanafunzi wanaokwenda chuo kikuu, maanake ni kwamba hata kabla ya kuwepo kwa hizi tozo wanafunzi wa chuo kikuu walikuwa wakipata mikopo. Kwa kusema alivyosema, maanake ni kwamba anaendelea kuacha maswali mengi kwenye vichwa vya Watanzania.
Bwana Nguma, wewe ni mchumi, unadhani ni kitu gani kinafaa kufanyika ili kumpunguzia mzigo wa tozo mwananchi wa kawaida?
Kwa kweli yapo mambo ambayo tunaweza tukayafanya, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukishauri, tunasema kwamba serikali inabidi ipanue wigo wake wa ukusanyaji wa mapato, lakini tunapozungumzia kupanua wigo wa ukusanyaji wa mapato hatuzungumzi peke yake kwamba uende kwenye chanzo kimoja cha mapato ndiko ukakikamua hicho hicho. Hapana, ushauri wetu ni kwamba ni lazima uziangalie zile sekta nyingine muhimu ambazo ni za kiuchumi, uweze kuona kwamba namna gani ambavyo sekta hizo zinaweza zikachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la nchi.
Kuna madai kwamba serikali hutumia pesa nyingi kufanya mambo yasiyokuwa na kipaumbele kwa taifa. Serikali inaweza vipi kubana matumizi yake?
Serikali inaweza kubana matumizi yake. Kwa mfano mzuri, tunaangalia tu namna ya kuweza kutumia teknolojia, kwamba hakuna haja ya viongozi kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine au kwenda mikutano mingine ya kimataifa ambayo hivi sasa kuna uwezekano mkubwa ikafanyika kwa njia ya kimtandao. Tunazungumzia mambo mengine kama Zoom hivi sasa ambayo pia viongozi wanaweza wakakutana na wakafanya mikutano, mambo yakakwisha. Lakini pia kuna masuala ya vyombo vya usafiri, kuna masuala kama magari. Tunatumia magari ambayo ni ya gharama kubwa sana. Unakuta V8 au Land Cruiser haya VX yananunuliwa kwa fedha nyingi sana, takriban milioni 450 mpaka 500 kwa gari moja.
Ni mchumi Walter Nguma kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita kuhusu mjadala wa makali ya tozo.